Assalamu alaikum na karibu katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, karibu Azam Complex Chamazi. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Azam Football na vikosi vya pande zote mbili, ukianza na wenyeji Azam FC. Raza Kabalora amesimama langoni kama jinsi ambavyo alivyofanya katika michezo iliyotangulia, lakini safu ya ulinzi pia ikiongozwa na Agrey Moris, Yakub Mohamed, Bruce Kango pamoja na Nicholas Wadada cheza upande wa kulia, lakini kiungo kihudumiwa na Tafatu za Kutinyu na Mudathir Yahaya pamoja na Joseph Mahundi na Enoch Atta na Katsalum Abubakar Sure Boy na Donald Ngoma wakiongoza safu ya ushambuliaji. Kwa Mbao FC inaonekana kocha Amri Saidi ameamua kuanzisha Evarigistus Mjwahuki na Ndaki Robert katika ushambuliaji, wakati David Mwasa nahodha kwa upande wa Mbao FC kiongoza vijana wake kuweza kusalimia wenzao wa Azam FC katika mchezo huu wa leo, ikiwa inaonyesha kabisa tafsiri ya uungwana katika mchezo wa soka. Ni team captain David Mwasa, mlinzi mwandamizi wa Mbao Football Club. Leo pia ana kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba Mbao inapata mabao kupitia yeye. Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa kati katika mchezo huu wa leo, akisaidiana kabisa na Khalfan Sika kutoka Pwani na Michael Mkongwa na Nadib Mohamed, yeye ni fourth official ama mwamuzi wa akiba kwa ukamilifu wake. Zipo timu nyingine mbili, Hans van der Pluijm, kocha mkuu wa Azam FC ambaye mpaka hivi sasa bado hajaonja ladha ya kupoteza mchezo kwenye ligi kuu ya 9 JKT Tanzania. Amri Said, kocha mkuu wa Mbao Football Club, mpaka hivi sasa ikisubiriwa kipenga cha Nasoro Mwinchui ambacho ndicho kinapulizwa sasa kuashiria kuanza kwa mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Mbao Football Club katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, pembeni kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, nitakuwa nawe kwa dakika zote 90 kuweza kukupa tahadithi ya kinachoendelea katika uwanja huu wa Azam Complex. Na kwenda pigwa wako ndani kule, bado kwenda kupata vizuri Tanas Pastori. Ni foul amechezewa ndivyo sivyo Donald Ndombo Ngoma. Ngoma Donald Salum Abubakar amepita Bruce Kangwa na ameweza kuwekewa jaza majalo ndani kule, lakini unadhibitiwa na inakuwa ni kona kwa Azam. Haya, weka kona moja ndani kule, cheza kwa kichwa, bado Agrey Moris anautenga. Enoch Atta anachezewa ndivyo sivyo, ni foul kuelekezwa Mbao. Alikwenda kudhibiti mpira ule, lakini baadaye Zamkufo Elias. Haya, ngoja tuone. Hata goal kick kundi. Ngoma Donald cheza 1-2 moja safi sana, tofauti ya Kutinyu. Ngoma anakwenda anawekwa chini. Mwamuzi anasema hapana kitu kama hicho. Alikwenda kuingia na katika papatu papatu zile za kuania mpira na Vincent Filipo, akajikuta anakwenda chini Donald Ngoma. Haya, weka majalo ndani huko. Kuja ndosha Agrey Moris bado hajaondoka sawa sawa. Siame bado weka ndani kule Junior. Kona ulimkuta katika nafasi nzuri Said Hamis Said Junior baada ya mpira ule kuwekwa ndani na Evarigistus Mujohuki.
Jaza kona ndani ile, ni foul kuelekezwa Mbao, amecheza ndivyo sivyo Rafael Siame, mchezea Nicholas Wadada, nyota wa kimataifa wa Uganda na mchezaji wa zamani wa Vipers ya Uganda pia. Kangwa jaza Majalo ndani huku sasa anakuja na upangua mlinda mlango Musa Bilo. Jaza kona moja ndani kule, anapangua tena Bilo. Salum Abubakar ameghairi safari, jaribu kuweka kule kwa Donald Ngoma, anakamata Musa Ubilo. Mudathir, foul. Azar Mwinchui kutokubaliana na hiki ambacho Mwinchui ameamua, lakini mwamuzi ameona kwamba Ngoma amechezewa ndivyo sivyo. Ngoja tuone. Morris! Agrey Morris Ambrose anaitanguliza Azam FC katika uwanja wa Azam Complex. Alishafunga bao kama hili katika mchezo wa fainali ya Kagame Cup uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Simba Sports Club, na anarudia kitendo kile kile katika uwanja nyumbani, mchezo ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Mbao FC, kuweza kuiandikia bao la kuongoza Azam katika mpira ambao umemshinda kabisa kabisa Musa Webilo. Yakub Mohamed cheza na Joseph Mahundi. Salum Abubakar jaribu mpira mmoja sasa kule kwa Donald Ngoma, kamata mlinda mlango Musa Webilo. Hizi takriban 40 za mchezo huu. Ahmed cheza na Joseph Mahundi, ikiwa tena Donald Ngoma ametokea mlinda mlango anapishana na mpira ambao amekuja kucheza nahodha wake David Mwasa kwa kujiamini kabisa. Baadaye sana anaondoka Rafael Siame, lakini anawekwa chini, ni foul kuelekezwa Azam. Evarigisus Mjehuki ucheza na Pastori Atanas, kamata vizuri Raza Kabalora, jaribu vizuri sana Pastori Atanas, umepotea. Amewekewa sasa Enokata J, yeye na mtu mmoja. Enokata jaribu kumfukuzisha mtu upepo huku, amewekwa chini, ni foul kuelekezwa Mbao. Alikwenda kumtambukisha mtu, kumfukuzisha mtu upepo, lakini hata kamata Webilo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika Azam Complex, ikiwa ni dakika zilizokuwa nzuri zaidi kwa Azam FC, na shujaa wa kipindi cha kwanza akiwa ni Agrey Morris Ambrose, nahodha na mlinzi wakati wa Azam, ambaye mpira wake wa adhabu ndogo ulijaa moja kwa moja kimiani na kuweza kuiandikia Azam FC bao la kuongoza katika kipindi hiki cha kwanza, wakiwa wanazitafuta alama tatu ili kuweza kupanda kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na bila shaka sasa watakuwa wamezikaribia na watakwenda kusikiliza mawaidha ya Hans van der Pluijm jinsi gani ya kuweza kulinda ushindi huu, wakati kwa upande wa Mbao nao pia wakiwajibika kwenda kumsikiliza Amri Said atawaambia nini ili kuweza kuhakikisha kwamba anarejea mchezoni. Lakini kwa upande wa Azam kwao ni furaha Karume akionekana kuwa na bashasha kutokana na matokeo. Dakika 40 za kipindi cha kwanza, 45 hizi. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan. Azam FC 1, Mbao Football Club 0. Tunarejea tena katika kipindi cha pili cha mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Mbao FC. Ikionekana pia Meja mstaafu Abdul Mingange, kocha wa timu ya vijana ya Azam FC, akiwa jukwaani pale akiangalia mambo gani yanakwendaje, wakati timu yake ikiwa inaongoza bao 1-0 mpaka hivi sasa, bao la Agrey Moris Ambrose ambalo limefungwa kipindi cha kwanza. Msemaji wa Azam FC Jafar Idi Maganga akiwa na epo punch yake akishuka sambamba kabisa na Evergistus Mujahuki juu pale. Kabumbu imekwisha anza kwa awamu ya pili dhidi ya vijana wa kocha Hans van der Pluijm ambao wanaongoza bao 1-0 dhidi ya vijana wa Amri Said Mbao Football Club. Haya, Said wanapoteza nafasi ya kuweza kupata bao la kusawazisha kupitia Evergistus Mujahuki. Vijana wa Mbao FC ulipigwa kichwa kwa parazwa na Atanas Pastori, ukamkuta Evergistus Mujahuki akapiga shuti ambalo lilikwenda juu ya lango kidogo. Mwasa Rafael Siame jaribu kupenyeza mpira moja mbele kule, Mujahuki kona. Shambulizi la pili mfululizo anatengeneza, alitoka mlinda mlango Raza Kabalora na bado yuko chini akiugulia maumivu, lakini tayari imekwisha amuliwa kwamba ni kona kwa Mbao, wakidhibiti kona hii ambayo inakwenda kupigwa sasa na Mbao. Weka kona moja ndani kule, gongo kichwa na Donald Ngoma. Haya, nafasi huenda sasa kwa Azam FC. Joseph Mahundi anajaribu kumtambuka wa kwanza, wa pili weka pembeni kule sasa, Wadada, nafasi tena, goli la pili wanaandika Joseph Mahundi akiandikia bao la pili Azam FC. Counter attack moja maridadi sana wameanzisha. Alikuwa na Joseph Mahundi, Enoch akikimbia kwa kasi upande wa kushoto akaacha, akamwekea pembeni kule Nicholas Wakiro Wadada, akaja akaukuta Mahundi. Ilipoanzia ndipo ilipoishia. Majalo safi sana ya Nicholas Wadada kaja kuunganishwa vizuri mno na Joseph Mahundi akiandikia bao la pili Azam FC katika uwanja wa nyumbani, na hili sasa linakuwa ni bao la 22 la msimu kwa Azam FC. Bruce Kangwa amedhibitiwa vibaya na David Mwasa, hivyo ni foul kuelekezwa Mbao, na Nasoro Mwinchui anasema nimemalizana na wewe Mwasa. Alikwenda kumdhibiti kwa kutumia mikono wakati alikuwa akichanja mbuga. Bruce Kangwa ameanza fupi. Sure boy, kadi ya manjano inatoka.
Nasoro Mwinchui anamuonyesha kadi ya manjano Bruce Kangwa. Huu mpira alianza kabla ya mwamuzi kuweza kuruhusu, na alishasema kwamba mpaka apulize kipenga ndipo uchezwe, lakini Bruce Kangwa kauanza haraka haraka, kaambulia kadi ya manjano. Sasa wameruhusiwa na wameanza kwenda kurusha Vincent Philipo. Haya, Donald Ngoma, Mahundi! Hazijapita hata dakika 5, amekifanya kile ambacho amekifanya katika muda mchache tu uliopita. Joseph Mahundi kwa mara nyingine tena, bao la tatu wakiandika Azam FC katika uwanja wa nyumbani. Mzaha ulifanyika, Donald Ngoma very unselfish akautenga kwa Joseph Mahundi ambaye alinyoosha msuli na kuweka mpira katika matagio ya kuku, akiandika bao safi sana Joseph Mahundi kwa mara ya pili katika mchezo huu akiwafurahisha Azam FC. Na sasa benchi la ufundi, viongozi, mashabiki wakiwa nyuso zimejaa matabasamu. Pastori weka ndani kule, kwenda nje mpira ule wadada. Donald Ngoma, zinapigwa gonga, ni achie nzuri tu hapa, weka mpira moja ndani, Sure Boy! What a super and fantastic goal! Salum Abubakar Sure Boy akiweka sasa ikikamilika miguu ya meza 4, goli super maridadi kutoka kwa mchezaji super, hana la kufanya Musa Webilo wala safu ya ulinzi ya Mbao Football Club. Ni furaha sasa kwa mashabiki wa Azam wakishuhudia bao la 4 likiandikwa katika uwanja wa Azam Complex. Iliyekuwa majalo safi sana ndani ya chini chini yakamkuta Salum Abubakar Sure Boy ambaye aliweka kule anakojenga buibui. No chance for Musa. Bao la 4 wakiandika wana lambalamba Azam FC, mbao zikiwa zimetota na haziwaki. Anapata tena nafasi ya kuweza kuonesha kitu, wanafanya shambulizi tena Azam, weka mpira moja ndani huku Koma anakamata Musa Webilo. Wamecharuka Azam, Azam wamecharuka, na imekuwa kama ni tabia yao hii Azam FC, wakiandika bao ndio ambapo wanaanzia kuweza kuwasha. Ilikuwa nafasi nzuri tena kwa Donald Ngoma kuweza kuandika bao la 5. Haya, Siame Chitembe amechezewa foul na ni free kick kwa Mbao. Vincent Philipo anadhibitiwa Zamkufu Elias, weka ndani kule, what a miss. Ilikuwa ni nafasi pengine ya kuweza kuandika bao kwa Mbao FC, lakini kapotea na ni goal kick. Idi Kipagwile anaingia kuchukua nafasi ya Tafadzwa Rafael Coutinho, wakati Joseph Mahundi pia akienda bench na nafasi yake ikichukuliwa na Idi Kipagwile.
Salmin Hoza naye pia akiingia kuchukua nafasi ya Tafadzwa Kutinyu. Kuna kucheza sambamba sasa na Mudathiri Yahya katika eneo la katikati mwa uwanja. Kangwa umeachwa. Salmin Hoza ameingia, awekwa chini, ni mwamuzi anasema yekwe hapo na ielekezwe Mbao. Alikuwa anajaribu kuokota wawili watatu Salmin Hoza, lakini akajikuta anachezewa ndivyo sivyo na Peter Mwangosi nje kidogo ya eneo la 18. Hivyo ni foul kuelekezwa Mbao Football Club. Angalia sasa hoka hayo. Ngoja tuangalie foul hii. Ngoma amepita. Morris! He, nitaka afanye tena sana hizi Agrey Moris Ambrose, kwa sababu ameonekana kuzipiga kwa uzuri mno. Mohamed Yahya Zaid anaamua kuweka upande wa pili kule sasa kwa Donald Ndombo. Ngoma ngoja ambaye fina mtu. He. Limedhibitiwa shambulizi lile na aking'ata meno kweli kweli, ile mtu anayesema kidogo tu. Ndaki Roberts anaingia kuchukua nafasi ya Rafael Siame kwa upande wa Mbao. Mudathir Salum Abubakar Kangwa Sure Boy. Azam FC wanapanda kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL baada ya kunyakua alama tatu katika mchezo huu katika uwanja nyumbani dhidi ya Mbao Football Club kwa ushindi mnono kabisa wa mabao 4-0, na sasa wanakuwa wanaizidi Young Africans kwa alama moja, lakini pia wakiwa mbele mchezo mmoja Azam FC alama 39 ambazo zinawaweka juu ya msimamo. Wakiongea mambo sasa ya kikocha kocha hapa Amri Said pamoja na Hans van der Pluijm. Bila shaka ni kupongezana kwa kile ambacho vijana wameweza kukifanya, lakini kwa Hans ikiwa tabasamu limetawala kutokana na kupata alama tatu nyingine, wakiendeleza rekodi yao ya kutopoteza mchezo kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa, na wakisalia wawili tu kwenye ligi ambao hawajapoteza mchezo, wao na Young Africans, kinara pamoja na anayeshika nafasi ya pili kwenye ligi. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, nilikuwa naye kwa dakika zote 90. Dakika 90 zikikamilika, Azam FC 4 Mbao Football Club 0.
Na mtazamaji wa Azam TV, ni dakika 90 mujarabu ambazo umezishuhudia zikimalizika hivyo kwa matokeo ya Azam kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kuweza kukwea mpaka kileleni mwa ligi hii na kuwadondosha Young Africans kwa alama moja. Yanga na alama 38, Azam sasa wanapanda kwa alama 39, na mchezo ulikuwa ni mzuri kabisa, tukishuhudia ufundi mwingi, ushindani mkubwa tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Na hivi sasa niko na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na nahodha wa timu ya Mbao FC David Mwasa. David Mwasa, pengine tuambie, mlianza vizuri katika kipindi cha kwanza, lakini baadaye mkaonekana kuruhusu mabao. Tatizo lilikuwa wapi?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza mchezo salama. Cha pili tumecheza vizuri. Tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia.
Mara nyingi Mbao ikicheza na timu kama Azam, Yanga, Simba, mnakuwa mnaonesha uwezo mkubwa na matokeo kama haya hamyatarajii. Leo imekuwaje?
Unajua mpira una matokeo matatu. Unapokuja kwenye mechi kubwa kama hii unatarajia ushindi, lakini matokeo yanapogeuka, tumecheza vizuri, tumepata nafasi hatujazitumia. Wenyewe wamepata nafasi wametumia. Ndio hivyo, tumekubaliana matokeo, tunajipanga na mechi inayokuja.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao mnarejea nyumbani sasa Mwanza?
Sisi tuendelea kupambana. Tunarudi nyumbani, tutashinda mechi inayofuata nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Mbao Davis Mwasa, lakini ninaye kiungo Garacha wa timu ya Azam FC Salum Abubakar Sure Boy. Kwanza hongera kwa mchezo, lakini pia mmeendeleza wimbi la ushindi katika uwanja huu ambao wengi wameutunga jina la Vingunguti, eneo la machinjio. Unazungumziaje?
Asante sana. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Sisi tumejiandaa vizuri, ligi na ushindani, kila mechi kwetu sisi finali, tunahitaji pointi tatu.
Sasa mnaongoza ligi mara baada ya matokeo ya leo, inawapa picha gani kuelekea mechi zijazo?
Sisi tunaongoza ligi, ligi bado haijaisha. Ligi ndefu ndo kwanza mzunguko wa kwanza, kuna mzunguko wa pili. Kwa hiyo kila mechi tutafanya vizuri, tumejiandaa kuweza kuchukua kombe.
Mnawaambia nini mashabiki sasa? Mnakuja, kuna mechi nyingine inakuja, KMC wanakuja.
Waje kwa wingi kutusupport.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.